Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin Sayyidina Muhammadin Abul Qasim al-Amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah kullu dalalatin fin nari a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi darain amin. Wa an Samurata, tuko bado katika mlango wa bei, kitabu bei, na bado tumo katika masala yale ambayo haitakikani watu kufanyana bei kama hizo. Hii anasema bai'ul hayawani bil hayawani, kuuza mnyama kwa mnyama. Anasema wa an Samurata ibn Jundub, katika na sahaba huyu Samura ibn Jundub radhiyallahu anhu, Mwenyezi Mungu awe radhi nayo, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, hakika mtukufu daraja sallallahu alaihi wasallam, naha an bai'i alhayawani bil hayawani nasi'atan, amekataza Mtume sallam kuuziana mnyama kwa mnyama, kisha kapeana muda jamaa, mnyama mmoja katoka, mwingine akatoka baadaye. Naam. Rawahu al-khamsa, amepokea maimamu watano, Imamu Ahmad, Abu Daud, Tirmidhi, Nasai na Ibn Majah. Naam. Wasahahahu Tirmidhi wa Ibn Jarudi, hawa wawili wakaifanya hadithi sahihi rahimahumullah. Tayib, huko anasema almaana al-ijmali, maana ya kijumla, annahyu an bai'i hayawani bihayawani yakunu al-awwal hadiran wal-akhar muajjalan, mkatazwa kuuziana mnyama kwa mnyama, mmoja akawa yupo mnyama mmoja, mwingine akatolewa baadaye. Na mmekuja na mabeberu yenu au ng'ombe wenu au ngamia wenu, muuziana, mmoja anaye pale, mmoja akatoa baadaye, na basi imekatazwa. Sawa.
Yeah.
Wakad tanazaa alulamau rahimahumullah fi sihhati hadha alhadith, wamefutana wameshindana maulama katika kusihi hadithi, si hadithi au kusihi, kuna mvutano eh? Likauni, kwa sababu gani? Kuwa kwake hadithi min riwayati al-Hasan al-Basri, kutokana na al-Imam al-Hasan al-Basri tabi'i rahmatullah alayh, an Samura, inatoka kwa Samura, yeye kapokea kutoka Samura. Fa innahum ulama nasema kikao ikhtalafu mukhtalifiana anna al-Hasana samia minhu am la, hicho ndio ikhtalifiana. Huyu al-Imam al-Hasan al-Basri rahimahullah amemsikia Samura sahaba wa Mtume sana. Huyu al-Imam Hasan al-Basri rahimahullah huyu ni tabi'i, mfahamu eh? Huyu ni tabi'i na Samura ni sahaba. Je, amemsikia kweli? Lakini ni thika, mtu anaaminiwa huyu. Wengine wanasema ndio sayyidu tabi'ina huyu Imam Hasan Basri. Wengine wanasema yule Uwais bin Amir al-Qarani tulimzungumza yule. Ala kulli hal, wengine wakasema kwa waliotoka upande fulani huyu ni bora, kutoka nchi fulani huyu ni bora. Wamefanya kama weka mezani sawa. Warajaha aljamaatu min alhuffadhi alinqita, lakini wametilia nguvu mahufadhi wa hadithi rahimahumullah kwamba hadithi hii ina kukatika, inqita. Lakini lilhadithi shawahidun minha, An Ibn Abbas inda Daraqutni. Pia hadithi ina shawahidi nyingine, riwaya inatokana na Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma, ambaye amepokea Imam Daraqutni rahimahullah, na Imam San'ani akaitilia nguvu rijalu, akasema wathaqa San'ani rijalu, amefanya wale rijali wa hadithi hii al-Imam San'ani mwenye hii Subulu Salam hii aliyoita sherehe, asema rijali wake wote thika, waaminifu. Warajaha al-Bukhari wa Ahmad irsalu, lakini Imam Bukhari na Imam Ahmad rahmatullah alayhim ajma'in wamesema hii hadithi irsal kama hadithi mursal, ndio ile kwamba kaanguka sahabi. Wa minhu wa mursalu minhu sahabiyun saqat wa kun gharibu ma rawa rawin faqat. Wa mursalu minhu sahabiyun saqat, hadithi mursal ni ile ambayo sahaba akapomoka kuna fulani na fulani, sahaba huyu mbona kuna mtu hapa akapungua nani? Inakuwa sasa hadithi ishaingia illa. Wa minha, na riwaya nyingine an Jabir bin Abdullah, qala bwana Jabir bin Abdullah radhiallahu anhuma inda Tirmidhi, kwa Imam Tirmidhi, lakini bisanadin dhaif, kwa sanad ilikuwa dhaif. Wa minha, katika riwaya an Jabir bin Samura radhiallahu anhu akhrajahu Abdullah fi Zawaid Musnad rahimahullah. Wa minha an Ibn Umar radhiallahu anhuma inda Tabrani, kama Tabrani. Wa hadhi shawahid yuqawi au yuqawi ba'daha ba'dan, utilia nguvu baadhi yake kwa baadhi. Ilipokuwa ziko riwaya nyingi inaonyesha kama hichi kitu kimesihi, mbona kina mapokezi kila upande, mfahamu eh? Tayib, at-tahlil al-lafdhi, Mtume salam amekataza kama alivyosema hapa huyu Samura bin Jundub radhiallahu anhu kwamba nini, naha anna nabii sallam naha an bay' al-hayawani bil hayawani nasi'atan. Nini maana nasi'atan? Muajjalan, kwa kutoa kwa muda, mfahamu eh? Muajjalan yarfahu lahu fima ba'd, mmoja anatoa pale, mwingine anakuja kutoa baadaye. Hii ni haitakiwi, imekatazwa. Tupo na nimeamua kuingia humu huku katika Subul Salam, kuna maelezo mengi ya mariwaya mpaka tutatatizana. Ambayo nimeingia humu, tumeeleza maana kwa jumla, tumeeleza maana nini hii nasia. Sawa. Sasa tunaingia kwenye fiqh hadithi. Hii hadithi inatufahamisha nini? Naam. Fiqh hadithi adamu sihati bai alhayawani bil hayawani nasi'atan. Hadithi inatufahamisha kwamba kukosekana kusihi kwa bei kuuziana mnyama kwa mnyama, lakini nasiatan, kwa kupeana muda. Mmoja akatoa sasa hivi, mwingine akaja akamtoa ule mnyama wake baadaye. Umekuja na ng'ombe wako na mimi na ng'ombe wangu, tuuziane. Mafahamu eh? Sisi tunazoea kubadilishana kwamba inapita muamala wa bei. Nasema sana hivi, kuna mtu mara anakuwa akili yake haitaki, inakaa pale pale, haitaki kuzunguka kufahamu ya mambo kwamba lafzi ndio inageuza. Lafzi yako ukitamka ndio inageuza kwamba tumeuziana. Lafzi yenu mkigeuza inajua sasa nyinyi mmebadilishana, nyinyi mmeazimana. Ni tamko, tusitatizane, sawa eh? Sasa mtu kaja na ng'ombe yake na wewe umekuja na ng'ombe wako. Anambia mimi nimekuuzia ng'ombe wangu huyu kwa ng'ombe wako huyu. Kwa Kiswahili tutasema kwa ng'ombe, lakini kwa Kiarabu bituka hadhihi baqarati bibaqaratika hadhi, nimekuuzia ng'ombe wangu huyu kwa ng'ombe wako huyu. Hasa ipi thamani na kipi muthman? Tumezungumza sana. Thaman ni kile ambacho hakijaingia harfu ya ba, na almuthman athaman ni kile ambacho imeingia harfu ya ba, na almuthman kile ambacho hakijaingia harfu ya ba, albau. Kama hivi biituka hadhihi baqarati, biituka hadhihi baqaratan bibaqaratika hadhihi, ile bi inaonyesha ndio thamani. Nimekuuzia ng'ombe wangu huyu kwa ng'ombe wako huyu. Yule akiwa amekubali anasema qabiltu, au atasema ishtaraituha, nimemnunua. Basi ng'ombe wake anakuja kwako wangu, na anakuja kwangu wangu, nampe, tumeuziana. Tukifanya hivyo hakuna matatizo. Nikisha kufanya muamala kama huyu, mmoja akawa hajamtoa ng'ombe wake pale, akaja akamtoa baadaye, ndio haya ndio tukataza Mtume hapa sallallahu alaihi wasallam. Nafikiri tumeelewana. Tayeb.
Lakini kidogo shehe hapa.
Na haya.
Sasa kidogo. Sasa ikiwa hawalingani je yule?
Hawalingani wale ng'ombe?
Eh.
Hakuna tabu.
Eh?
Hakuna tabu. Hapa ikutajwa ni sawaan bi sawa'in waznan bi wazni. Si kila mmoja anamuona bana. Pengine yule kampenda, pengine huyu jike, pengine huyu dume.
Au pengine wote madume, akasema huyu ng'ombe mimi nataka kumtumia kwa ajili ya kipando tu, huyu nataka kumtumia kwenda kumpeleka shamba akafanya kama vile maji, huyu mimi nataka kumtumia nimpekishe mizigo tu. Kila mmoja ana malengo yake, hakuna tabu.
Maana ikiwa wangu mimi ni mkubwa ni mzuri, alafu siwezi kumwambia kwamba ikiwa utaniongeza na shilingi 100 basi nitakubali kuuza.
Utakuja kuona mbele huko, utakuja kuona mambo hayo hayatakiwi hayo, unafahamu eh?
Ah.
Haya, na kwenye fiqh yametajwa haya, kwenye fiqh yametajwa mama, bei hizo zimetajwa, zipo ndani ya muda tusali kama sikosei, na kijuu kwenye Fathul Muini taja. Tumefahamiana eh? Adamu sihati baina hayawani bil hayawani nasi'atan au al hayawanu bil hayawataini nasi'atan, au mnyama mmoja kwa wanyama wawili pia na muda. Naweza nikaja na ng'ombe wangu, wewe ukaja na mbuzi wako watatu. Mbuzi wako ndo nikawanunua
Kwa ng'ombe wangu mmoja.
kwa ng'ombe wangu mmoja, au nikauza ng'ombe wangu kwa kutoa wewe mbuzi wako watatu. Mfahamu eh? Kitakachoingia harufu ya ba ndio thamani, ndio thamani. Tunafahamiana? Sasa anasema hivi, au alhayawanu au alhayawani bil hawayataini, kwa wanyama wawili nasiatan, pia imekatazwa, haisihi bei. Nasiatan, kwa kupeana muda, ina maana ikaja peana muda nasihi, sawa eh? Tayeb. Idha almuradu, kwani makusudio biqawli alhayawan aljins, jinsi ya mnyama. Wa hadha qawl Ibn Abbas wa Ata wa Thawri wa Hanafiya wa Ahmad. Na hii ndio kauli ya Ibn Abbas radhiallahu anhuma na Ata na Thawri wa Hanafiya wa Ahmad rahmatullah alayhim. Hawa wote ndio kauli yao mkubwa. Wa qala Ali, Sayyidina Ali radhiallahu anhu wallahu, wa Ibn Umar radhiallahu anhuma wa Ibn al-Musayyib wa Zuhri wa Shafi'i wa Ishaq rahmatullah alayhim. Wasema yajuzu sawaan kana aljinsu wahidan au mukhtalifan. Anasema la juzu jinsi kama mnyama mukhtalifiana, jinsi zile, jinsi kama ni moja ama imekhtalifiana. Jinsi maana ng'ombe, ng'ombe kwa ng'ombe jinsi moja, jinsi mukhtalifiana ng'ombe kwa ngamia, ng'ombe kwa mbuzi, jinsi zimekhtalifiana. Tumefahamiana jinsi. Maakulu lahmi au ghairu maakul, sawa mnyama nyama yake inaliwa au haliwi. Inawezekana mmoja kaja na ng'ombe, mmoja kaja na punda. Mfahamu hiyo? Sasa ndio nasema maakuli lahmi au ghairu maakuli, wa sawa, na vile vile sawa, baa wahidan biwahidi, mmoja kwa mmoja, au wahidan bisnaini au akthar, au mmoja kwa wawili au zaidi ya wawili. Tupo dhehebu letu limekubali Imam Shafi na Imam Ali alayhi salam na Sayyidina Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma na huyu Ibn al-Musayyib. Ibn al-Musayyib huyu ni tabi, mfahamu eh? Tabi katika waliokuta maswahaba tabi, sawa. Wa Zuhri, imam mkubwa Az-Zuhri, anasema imamu wa hadithi, imamu mkubwa. Wa Shafi na Imam Shafi radhiallahu anhum wa Ishaq radhiallahu anhum. Hawa wanakubali hivi haya tuliyosema mwisho haya, inawezekana kuuza sawa ni jinsi moja kwa jinsi moja, kwa ile ile ng'ombe kwa ng'ombe, au jinsi kwa jinsi nyingine, au jinsi ya mnyama mwenye kuliwa na asiliwa, au mmoja kwa wawili au zaidi ya wawili, inafaa bei hii, sawa. Lakini hakuna nasiatan pale pale, nirudi pale pale maneno yetu, sawa eh? Tayeb. Waqala Malik, Imam Malik rahmatullah alayhi amesema in kana lijinsi mukhtalifan, ikiwa jinsi mukhtalifiana jaza, inajuzu, wa illa ikiwa jinsi hazikhtalifiana fala yajuzu. Haya, tazama khilafu hiyo. Kwake Imam Malik jinsi zikikhtalifiana inafaa kuuziana, lakini zikiwa siko sawa sawa haiwezekani. Ng'ombe kwa ng'ombe haiwezekani kwake, mbuzi kwa mbuzi haiwezekani kwake, ngamia kwa ngamia haiwezekani kwake. Tupo ngamia kwa ng'ombe, ngamia kwa mbuzi au ng'ombe kwa mbuzi. Hakutaja hapa kuhusu Imam Malik, je, mwenye kuliwa na asiyeliwa, hapa kutaja. Tupo jamani? Haya.
Hadithi ya pili. Wa Abdullah ibn Amr, meruka. Kwa kurasa mwingine. Wa Ali ibn Umar, Wa Ali ibn Umar radhiyallahu anhuma, inatokana sana Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma, Mwenyezi Mungu awe radhi nao hawa yeye na babake. Qal, amesema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, nimemsikia mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wa sallam nasema, idha tabayatum, mkiuziana, bil'ina, takuja kueleza ina, mkiuziana hiyo bil'ina, wa akhadhtum adhnab al-baqari wa raditum bizar'i wa taraktum al-jihada sallata Allahu alaykum dhullan la yanzi'uhu hatta tarji'u ila dinikum. Rawahu Abu Daud min riwayati Nafi anhu wa fi isnadihi maqal li Ahmad nahwahu au nahwuhu takuwa sawa nahwuhu min riwayati, huko imeandikwa nahwu sawa, nahwu sio nahwu, nahwuhu min riwayati Ata wa rijalu thiqatun wa sahahu Ibn al-Qattani. Tayeb, anasema hadithi hii nitaingia tena pia kwenye hii bwana, hii salam. Huyu bwana wakati mwingine anapita mapito ya hali ya juu makubwa, ukiingia huko tutatatizana. Haya, anasema almaana alijmali, maana ya kijumla. Aslu mawdhu'i hadha alhadith, asili ya maudhui ya hadithi hii huwa aljihadu wa fadluhu, jihadi na fadhila zake. Tusikilize vizuri, Jihadi na fadhila zake. Wa anna izzata almuslimina bih, na kwamba ushindi, utukufu, nguvu za Uislamu sababu ni jihadi. Ukitanguliza jihadi mbili utapatikana izza mbele, ukitanguliza jihadi mbele utapata izza, utukufu, nguvu, utapata na sharafu, uwezo vile. Wadhulluhum, na kwamba udhalilifu wataupata fi tarki, katika kuacha jihadi, kupigana. Mfahamu? Na ndio tulivyo sasa hivi. Maacha kupigana jihadi, tumekuwa madhalili Waislamu dunia nzima. Makafiri wanatuchezea kila upande. Waislamu kwa madhalili, pamoja tuna uwezo ndani ya Uislamu wako matajiri, ziko dola tajiri kuliko nchi zilizokuwa za makafiri, lakini hatujamini. Kwa sababu gani? Hatutaki jihadi, tunataka nafsi zetu zikae, tutakula raha, tutakutumia mirija. Kwa hivyo utukufu umetuondokea, tumekuwa madhalili, lazima tukubali sasa tumekuwa madhalili. Wa anna al-khatara kullah bil inshighali an jihadi bitijara, hatari kubwa yote, hatari imekusanyika sasa kwa kujishughulisha watu kuacha jihadi wakashughulika na biashara. Fahamu watu washughulika na biashara, maana si mama biashara haifai kufanya, watu wakaiwacha jihadi wakashughulika na ulimwengu wao, biashara ya kilimwengu hiyo. Fahamu warai, wakashughulika biashara, warai na kuchunga, wazari na kilimo, kulima, kila mmoja kuna mbio zake. Huyu anakwenda mbio na viwanda vyake na mali zake, huyu anakwenda mbio na kulima wake, huyu anakwenda mbio na machunga yake, wanyama wake. Lakini hussa min anwa'i albuyui naw'an wahidan wa huwa al-ina, lakini imehusishwa katika sampuli za bei hizi, sampuli moja hii, wa huwa al-ina, na hii al-ina itakuja kuelezwa hapo mbele. Naam, at-tahlilu lafdhi, na wacha mengine haya. Anasema sura, naam, anasema wa suratul ina kama madha, kama ilivyopita, fi ahdi tafasiri, katika moja ya tafsiri zake, bai'ataini fi bai'atin, Kuuza bei mbili katika bei moja, eh? Mfano anasema hiya nayo an yabia sil'atan bi mi'atin mathalan, mtu akauza bidhaa tuko kwa dirham 100 mathalan, kwa mfano ila ajalin, kwa muda. Mimi nimekuuzia gari hii kwa 100,000 mfano tu, kwa 100,000. Thumma yashtariha, kisha ile gari mimi nitakuja kuinunua kwako. Mimi nimekuuzia hii gari kwa 100,000, tusizane nzuri. Nimekuuzia hii gari kwa 100,000, kisha nitakuja kuinunua. Thumma yashtariha, kisha kainunua min almushtari, kwa mnunuzi bi 50. Nimekuuzia gari 100,000, kisha ngaja kwambia sasa naitaka kuinunua kwa 50,000. Si mchezo eh? Wewe umenipa mimi 100,000, nimekuuzia 100,000, umenipa 100,000, nimekupa gari yangu. Kisha hadi mimi nitakuja kuichukua kwa muda ukipita, nitakuja kuichukua kwa 50,000. Zama mitego yake Uislamu unapofichua mtego wake. Watu wanafanyana hivyo. Unafahamu eh? Wanafanyana hivyo. Ndio maana sheria ikaingia kati. Nini asema liyabqa alkathiru fi dhimmatihi, ili kibaki kingi kwake huyu muuzaji huyu. Sawa eh? Liyabqa alkathiru fi dhimmatihi, baki kingi katika dhima yake. Fayakunu alhasil, inakuwa hii chenye kupatikana anna almushtari, kwamba mnunuzi qabidhu 50, yamekamata 50 min albai, kwa muuzaji, lakini alayhi an yadfa lahu mi'atan inda hululi alajal almadhkur. Unafahamu? Lakini yeye anatakiwa ukishuka wakati atoe 100 ukifika huo muda ulioiko. Wa hadha ainu riba, hii sampuli ya riba hii. Tufahamiana eh? Ni sampuli ya riba. Anasema tahlilu lafdhi, sasa namna kufungua yale maneno yaliokuwa yanatakiwa yanahitaji kufunguliwa tuyafahamu. Al-inatu shira'u sil'atin bi thamanin ma'lumin. Al-ina ni kitu gani? Kununua bidhaa kwa thamani maalum inayojulikana. Yadfa'uhu al-mushtari baada waktin yuhaddiduhu, atazitoa pesa hizo mnunuzi baada ya wakati uliokuwa hadi. Thumma yarji'u, kisha atarejea. Fayabi'u sil'ata, ataiuza ile bidhaa bithamani aqali. Ina maana ule mnunuzi ananunua bidhaa kwa 100,000, thamani ile haikuitoa pale, mfahamu eh? Umekuwa wakati maalum, ndio anasema shirau sil'atin bi thamani maalum, kununua bidhaa kwa thamani maalum. Yadfa'u, ataitoa thamani hiyo almushtari, mnunuzi, baada wakati yuhaddiduhu, baada wakati ambao yeye ameupanga. Mimi nitakupa, nimechukua mimi gari yako sasa hivi 100,000 yako hii nitaitoa baada ya mwezi mmoja au baada ya wiki, sawa. Tayib. Thumma yarji'u, kisha atarudi huyu huyu mnunuzi, atamwambia yule muuzaji, fayabiu sil'ata bi thamani aqal, ataiuza bidhaa kwa thamani ndogo. Yeye kainunua kwa 100,000, lakini atamwambia mnunuzi, mimi nimekuuzia kwa 50,000. Tumefahamiana? Tayib, bi thamani aqal yaqbidhu hadha thamana min albai alawwali fawran, kisha atachukua hizi thamani kwa ule muuzaji alimuuzia yeye. Ule muuzaji alipouza mara mwanzo kwa 100,000, huyu mnunuzi hakuzitoa zile pesa. Sikiliza vizuri eh? Mnunuzi hakutoa pesa. Kisha katikati hapo ule muda uliokumekiana, huyu mnunuzi akaja kwa muuzaji akamwambia, mimi nimekuuzia sasa ile gari ulioniuzia wewe. Yeye kauziwa kwa 100,000, yeye anamwambia muuzaji, nimekuuzia kwa 50,000. Yule akakubali, na pale pale akatoa 50,000 akampa. Ukifika ule muda, ule jamaa anachukua kile kitita cha 100,000 anampa huyu. Amba tubaniane.
Ni shekhe.
Kiyahudi. Maana ana akili huyo mtu anafanya upumbavu hivi.
Eh.
Inaonyesha haya mambo haya yamefanyika, hii sheria isingeleta hivi. Haya mambo watu wakihadaana, hii ni sampuli ya riba, watu wanahadaana. Sawa? Yote hizi nini hadaa, mhadaa mtu. Sasa kuna faida gani kufanya mambo? Utaona hapa kitoto haya. Haya. Imekuwa wazi kabisa mfano wake, nafikiri tumeelewana eh? Alafu yakbidhu hadha thamana min al-bai' al-awwal fawran, kwa ule muuzaji yule wa mwanzo fawran, tena kiharaka, akimuuzia anachukua 50 yake, kisha ikifika wakati wa kutoa ile 100,000 ataitoa 100,000 mpe ule muuzaji yule yule. Nafikiri tumeelewana. Wasumiyat inatun, imeitwa sumiyat ina, imeitwa sumiyat inatan, itakuwa mafulu thani, imeitwa hiyo ina inatan kwamba ni ina Lihusuli alaini ay naqd fihi, kwa sababu patikana pesa ndani yake. Qalahu al-Jawzajani, kasema maneno al-Jawzajani. Akhadhtum adhnab al-baqari, hadithi inaendelea akasema wa akhadhtum adhnab al-baqari, anasema lahu ihtimalan, haya maneno haya yani ihtimali mbili. Al-awwal, ya kwanza, an yakuna al-muradu ar-ra'i, makusudio kwamba ni kuchunga, kuchunga. Ndivyo kwa sababu ni likauni rai, kwa kuwa mchungaji yaqifu khalfa ma yaraahu min baqari wa nahwihi, anasimama nyuma ya kile ambacho anachokichunga, ikiwa anatokana na ng'ombe au mnyama mwingine, sawa. Ndio ikaitwa akhadhtum adhnab al-baqari, kwamba anakuwa nyuma ule mnyama ule anamchunga. Wa akhadhtum adhnab al-baqari, adhnab ni jamu ya dhanab, mkia. Adhnabu ni mikia mingi, mkaichukua mikia ya ng'ombe. Hiyo ihtimali ya kwanza. Anasema fakaannahu akhidhu bidhanabi, kama kwamba yeye mwenye kuchukua nini ule mkia. Athani yule nani arrai. Ya pili an yakuna almuradu zar'u, kwa makusudio kuwa hii makusudio yake hapa ni azar'u, ni kulima. Kwa sababu gani? Liwuqufi alfallahi khalfa albaqari inda alfalahati, kwa kusimama ule mkulima nyuma ya ng'ombe wakati wa kulima, sawa. Nakwenda huko na huko, ndio ikasema ihtimalan. Wa fi isnadihi maqal, anasema katika isnadi hadithi hii rijali wale kuna maneno, yani anakusudia fi sanadi Abi Dauda, katika hii sanadi Abi Daud Ishaq, kuna huyu Ishaq Aba Abdullah Abdurrahmani Al-Khurasani, huyu Ishaq ni Aba Abdurrahman Al-Khurasani. Dhaafahu ghairu wahidin, amemfanya dhaifu huyu asiyekuwa mmoja, zaidi ya mtu mmoja, anasema mtu huyu dhaifu huyu Ishaq Aba Abdullah Abdurrahmani, sawa. Naam. Wali Ahmad nahwuhu min riwayati Ata, na kwa Imam Ahmad rahmatullah alayhi mfano nahwu, mfano hii huu min riwayati Ata, inatokana na riwaya ya Ata rahimahullah, yani anakusudia Ata ibn Abi Rabah, huyu Ata ibn Abi Rabah an ibn Umar, anatokana na Sayyidina Abdullah bin Umar radhiallahu anhu. Wa Ata, na Ata Sheikh Abi Ishaq fihi, ni Sheikh wa Abi Ishaq fihi, katika hii hadithi kwa kusudia sijui fi yuridu, anakusudia anna Aba Ishaq, kwamba Aba Ishaq qad tubia, amefuatiliwa, tubia, amefuatiliwa. Thumma qala al-musannif, mtunzi kisha ndo akasema nini mtunzi? Warijaluhu thiqatun, rijalu hadithi ni thiqatu, waaminifu, ay rijalu sanadi Ahmad, rijali wa sanadi Imam Ahmad, wako thiqatu, waaminifu. Lakini anasema walam yahkum lahu bisiha, lakini hakuhukumu kwa hadithi kwamba bisihi, kama qaddamtu, kama nilivyotanguliza, anna qawlahu, kama neno lake huyu Imam Ahmad, rijalu thiqat, aliposema rijalu thiqat rahimahullah, la yufidu sihata sanadi, haifidishi neno hili kwamba ndio na sanadi pia imesihi, sawa. Tayib, wadhalika li ihtimali inqita'i fihi wa nahwi, kwa sababu kuna ihtimali inqita'i hii hadithi ndani kuna mfano wake. Wa hadha ma aradahu almusannif huna, na ndio alikusudia mtunzi huyu Al-Hafidh Ibn Hajari Al-Asqalani rahmatullah alayhi hapa. Fa innahu qala fi talkhis wa ghairi, kasema na kitabu chake kinaitwa Talkhis. Huyu Ibn Hajar Al-Asqalani Al-Hafidh ana kitabu kingine At-Talkhis, kasema hivi na vitabu vingine. Maneno anasema yako mbele hapo, nachunga wakati, nataka tukome hapa hapa. Fiqhul hadithi, hadithi hii fiqh yake bayanu fadli jihadi, kubainisha fadhila za jihadi, wa anna izzata almuslimina bihi. Nafikiri tumemaliza riwaya kuzungumza. Anasema bayanu fadli jihadi, kubainisha fadhila za jihadi, wa anna izzata almuslimina bihi, kwamba izi utukufu wa Uislamu unakuja kwa sababu jihadi. Mtume za sallam na masahaba wamepata izza kwa sababu ya jihadi, ndio Uislamu ukaja ukasimama. Naam. Wa dhullahum bitarki, Wa anna dhullahum, na kwamba kudhalilika kwao Waislamu bitarki, kwa kuiwacha jihadi. Naam, kaunu tarki jihadi tarku li muhimmatin adhimatin min muhimmati din, kuacha jihadi ni katika kuacha mambo yaliokuwa muhimu katika mambo makubwa yaliokuwa muhimu katika dini, watu wakiacha jihadi. Qala Sanani, al-Imam Sanani huyu mwenye Subul Salam rahmatullah alayhi anasema wa hadhihi al-ibara, na hii ibara inakuja mbele, hata taju ila dinikum, mpaka mrejee katika dini yenu. Ibara hii nini? Zajrun balighun, imekemea ile kwenda mno makemeo yake, wa taqri'u shadid, na hata jaala dhalika bimanzilati ridda, mpaka amepelekea kusema kwamba katika daraja kama watu waliortadi wakiwacha jihadi, kama waliortadi watu wakiwacha jihadi. Intaha, amemaliza maneno yake Sanani, hubu kayataja. Qultu, huyu kwenye hii ibana rahimahullah amesema, mimi nimesema wayuhtamalu au yahtamilu, inapelekea anna rujua lidin, kwamba kurejea katika dini, kad kusida bi, imekusudiwa kwa ile jihadi, kadhalika vile vile tarku riba, kuacha riba, wa huwa al-ina, kuacha hii ina hii, fayakunu fi hadithi, itakuwa ili watu waache riba na warudi, kwamba inaonekana kwamba wamerudi kwenye dini, waache hii ila iliyokatazwa, kuuziana bidhaa kwa namna tulivyoieleza. Mtu akauza kwa thamani kadhaa, asitoe ile thamani akiachana muda, kisha yeye yule mnunuzi akaja akamuuzia tena yule muuzaji kwa akali thamani ya chini, kisha tena akatoa pesa pale pale, kisha baadaye ile pesa alionunua yeye mwanzo ndio akachukua akaja akamlipa yule muuzaji tita kamili, ambacho mara mbili ya ile ambayo yeye kauza. Nafikiri tumefahamiana eh? Naam. Annahyu pia hadithi inatufahamisha annahyu shadidu ani riba umuma walinatu khususa. Hadithi hii kwamba inakataza riba umuma kwa namna yoyote ile zote, walina hususan, na hii ina hapa ndio imehusisha hii hadithi hii, wasifanye watu ina. Waqad ittafaqa alulama, wameafikiana ulama rahmatullah alayhim fi surati bai'i al-ina hadhi, katika sura ya bei ina hii, kwa sura hii ala anna haramun, kwamba ni haramu. In tawafaqa almushtari, wakiafikiana huyu mnunuzi ma'al bai'i, pamoja na muuzaji, annahu, kwamba huyu mnunuzi yaudu, atarudi kwamba huyu muuzaji huyu, annahu, kwamba huyu muuzaji, adhamiri yaudu ila alqaribu, annahu, kwamba huyu muuzaji yaudu, atarudi, afayashtariha, atainunua ile bidhaa minhu, kwa ule mnunuzi, bithamani maalum, kwa thamani maalum, lima fi dhalika min atahayuli ala riba, kufanya ujanja, mfano kufanya kama kufanya ujanja katika kufanya riba. Fa lam yatawafaqa, wakitowafikiana ala dhalika, jua hilo, wayashtaratahu, na pia wakawamekeana sharti, wayashtaratahu, au kuwafikiana na pia na kuwekeana sharti, ajaza dhalika Shafiia, dhehebu la Imam Shafi wamejuzisha hivyo. Wa mana minhu aidan al-akharuna, wengine wamezuia pia. Walam ya'tabiru tawatu au niyat fi dhalika, wala hakuzingatia tawatu, kuwafikiana, ndio maana tawatu kuwafikiana au nia au kutia nia fi dhalika, kwa hilo. Kisha kuna taarikhi ndefu chini. Tufike hapo. Wallahu wa rasulu alam, wafaqana Allahu wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda.
Lakini sherehe hii.